Tunasoma kitabu cha Yohana 12. Subiri, just napitia tu, nimeguswa kupitia, kutii ni bora. Yohana 12 mstari wa 11 unasema hivi: maana kwa ajili ya wengi katika Wayahudi walijitenga wakamwamini Yesu. Amen. Hili neno limeeleweka au nirudie tena? Maana kwa ajili yake wengi katika Wayahudi walijitenga wakamwamini Yesu. Hii inatokana na ule ufufuo wa Lazaro. Wangapi wanamjua Lazaro kwenye Biblia? Si unajua Lazaro alikuwa amekufa? Si mnaelewa hilo? Kwa hiyo Yesu alimuacha kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Sasa hao Wayahudi baada ya kumwona Yesu amefanya kazi nzuri, wengi walijitenga wakaambatana naye, walianza kumwamini. Ni sawasawa na sisi leo hii. Hiki kipawa Mungu achulia juu ya kanisa sio cha kwetu, ni cha kwenu. Amen. Hii nguvu mnaona kwenye madhabahu hii sio ya kwetu, ni ya kwenu. Amen. Kwa mnapaswa mnyenyekee na mjitoe kwa ajili ya Kristo. Kama mtumishi wa Mungu ametoka huko alipotoka na manga kwa ajili tu ya kumpenda Yesu, kwa ajili ya kumpenda, akasema Bwana, leo nitajumuika nanyi. Lakini alikuwa anaweza kukataa pia. Amen. Lakini kwa sababu ana msukumo wa kitu, yani nilipompigia tu simu anambia Bwana na msukumo wa kitu, nikamwambia njoo. Amen. Kwa na sisi tukiliamini hili neno inawezekana. Kwa sababu neno la Mungu kwa wale walioaminia sio wamepotea, ni uzima. Amen. Ni uzima. Ndio maana Biblia inasema ufalme wa Mungu unapatikana na wenye nguvu. Nje ya nguvu huwezi ukauteka ufalme wa Mungu, lazima shetani akukamate. Ndio unakuta wengi wana nia ya kwenda kanisani, lakini kuna adui wamewashikilia nyuma nguo hivi. Yaani unataka kwenda nyuma, nakwambia wewe rudi nyuma. Kwa unasema ah, ngoja nikaoshe na vyombo. Zinakuja sababu ambazo hazina maana. Laiti ungejua Yesu ndio kila kitu, ungesema wewe vyombo tulia kwanza. Laiti ungejua Yesu ndio kila kitu, ungesema nyinyi ng'ombe endeni kula hapa, baada ya ibada tawamalizia mahitaji yenu. Amen. Ufalme wa Mungu unapatikana wenye nguvu. Ni heri kujitenga kwa ajili ya Kristo. Hii kipindi sio kipindi kile unachokijua wewe. Yaani ungeweza kufunguliwa macho ya rohoni uone unapopita, ungesema mimi nitakuwa naishi ibadani kila siku, nikae tu imani kwa Bwana, ni utafakari ukuu wa Mungu. Amen. Watu wanapita, wengine wanapita ile kwa sababu ya udini wao, wanasema bora nikafie huko huko. Sasa wewe unaenda kufia dhambini, unafia utaingia mbinguni au unaenda kwa shetani? Yesu ni wa neema. Ukipata neema umeamka mzima, tambua na ibada ni ya muhimu. Amen.
Amen.
Mtii Kristo, sio mimi. Mimi sina sema mpeleka mtu mbinguni. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu anatupenda. Tunavyojumuika namna naye Yesu anafurahi. Baraza mbinguni anasema watoto wangu leo wananiabudu. Ndio maana nguvu imeshuka. Msione watoto mkasema ni vitoto. Lakini leo vimekuja kwa neema na nguvu imeshuka, mimi sijui imetoka wapi. Hivi na hivi vitoto hivi, sivione hivi na Mungu anavitumia eti. Vimekuja, unaweza kusema hivi vitoto havina kitu, ni vitoto tokeni tokeni. Wakati mwingine Mungu anawatumia hawa mnaosema tokeni tokeni. Vikiwa vinakuwa kwenda ibadani, waacheni. Waache twende kanisani, msiwazuie. Mimi nimeng'ang'aniwa nikasema mmenying'ang'ania, kila nikienda hivi hawa hapa. Kila wanaongezeka, nasema sawa twendeni basi. Wanaambia unapoenda na sisi tunaenda.
Amen.
Nikasema sawa twendeni ibadani. Mimi nifikiri ni utani, lakini kweli ameng'ang'ania mpaka nimekuja nao. Muone? Ina maana hawa ni lango la wazazi wao, watawaleta na wazazi wao hapo kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama watoto wamekuja na wazazi watakuja. Amen.
Amen.
Basi mimi nilikuwa nagusia tu hiyo sehemu, nimkaribishe mtumishi wa Mungu kwa ajili ya ujumbe aliotupa. Najua na